Msukumo wa elimu niseme imeonyesha chini ya uongozi wako kwenye Bunge. Wabunge ukiangalia hata michango yako ile kelele kelele kwenye elimu na hii elimu bure, kama unakumbuka tulipoanza wamekuwa naona changamoto. Kwa hiyo nadhani hata huo msukumo unaosema umejitokeza, ninasema nyinyi kama Bunge mmechangia sana kuamsha mwamko kwa wananchi, kuwasukuma na hata kuhamasisha kuchangia kutokana na changamoto za elimu bila malipo.
Kabisa. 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 Ndiyo.
Kwa hiyo kwa kweli sisi tunashukuru sana kama serikali, kwa sababu kwanza tunakumbuka tumeanza tu Mheshimiwa Rais alivyoanza elimu bure, wanafunzi wametokeza wengi.
Kabisa. Asante.
Unakumbuka crisis ya madawati ilivyokuwa. Bunge, Mheshimiwa Spika mjitokeza mkachangia madawati.
Kabisa.
Sasa leo hii mnatoa kitu ambacho yani daima milele na milele kitakuwepo, na jina ile ambalo mtaliweka litakuwa ni kumbukumbu ya uongozi wako mzuri.
Kabisa.
Kwa hiyo kwa kweli mimi nashukuru sana. Ungeweza kujenga hospitali, ungeweza kujenga kitu chochote, lakini sasa yani katika vitu vyote umeona elimu.
Kabisa. Kabisa.
Kwangu mimi kama waziri mwenye dhamana ya elimu, yani nashukuru sana kwamba jinsi Bunge linavyoona elimu ndio kipaumbele kuliko kitu kingine chochote, kwamba Bunge linatambua kwamba elimu, ukiwekeza kwenye elimu basi utaleta maendeleo kwenye nyanja zote.
Kabisa. Asante. Asante.
Na nikuhakikishie Mheshimiwa Spika, kazi imeanza ni nzuri, na sisi mtakapokabidhi kwenye serikali tutahakikisha tunasimamia ili dhamira ile ya Bunge ya kuwa na shule tena ya wasichana iweze kutimia.
Asante sana. Kabisa. Kabisa.
Tunahitaji kuwa na wanawake wengi. Tunaposema usawa wa kijinsia hapa lazima kutakuwa na wabunge wengi tu watakaotoka hapa sasa, maana inaitwa Bunge tayari itakuwa ina inspire ile jina tu na wenyewe nadhani tutakuwa tunawakaribisha na bungeni, kwa hiyo itakuwa ina inspire.
Kabisa. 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 Kabisa sana.
Kwa hiyo naamini ile tunaposema usawa wa kijinsia, badala ya kusema tu tupate viti maalum humu humu wakapingane, tutaweza kuanzisha.
Kabisa.
Kwa hiyo kwa kweli Mheshimiwa Spika, mimi nashukuru sana, yani na wapongeza kwa sababu kwa muda mlioanza na kazi iliyofikiwa, kiwango mnachojenga ni super.
Asante sana. Asante. Kabisa. Asante sana.
Kwa hiyo tunawatakia kila la heri, yani we can't wait siku hiyo kuja kuambiwa sasa hii shule tunakabidhi rasmi.
Asante sana. Asante. Kabisa.